Kongwa ambapo ni mimi nimepita hapa kama mkurugenzi wa uchaguzi, Tume ya Taifa ya Uchaguzi Tanzania. Lengo langu la kupita ni kuangalia mafunzo yanayoendeshwa na watumishi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi katika halmashauri mbalimbali ambazo zinafanya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura katika kipindi hiki. Tuko kwenye ruti ya 8, lakini tangu tumeanza zoezi hili mwaka huu mwezi wa 7, sasa tumeshapita mikoa 15 na hapa tukimaliza itakuja kuwa mkoa wa 16. Ila katika kipindi hiki ambapo tumeweka katika ruti, tuko kwenye ruti ya 8 ambayo katika mkoa wa Mbeya, katika halmashauri ya Kyela, Busokelo na jiji la Mbeya. Lakini pia katika mkoa wa Dodoma tuko katika jiji la Dodoma, lakini tuko halmashauri ya wilaya ya Kongwa, Chamwino, Bahi. Na hizi halmashauri sasa hivi zinafanya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, hasa litafanyika rasmi kuanzia tarehe 6 mpaka tarehe 12 mwezi wa 12 kwa muda wa siku 7. Na ili uweze kufanya hili zoezi, kwanza unaandaa wataalamu kwenye ngazi ya mkoa. Mafunzo yamefanyika siku 2 ambapo yanawafundisha watu wa mkoa wale, lakini pia watu watano kutoka katika kila halmashauri, ambapo kuna kuwa na afisa mwandikishaji ambaye ni mkurugenzi kwa maana hiyo, akisaidiwa na afisa mwandikishaji wasaidizi watatu, lakini kuna kuwa na mhasibu na kuna kuwa na afisa tehama wawili, lakini kuna kuwa na afisa uchaguzi mmoja. Wao wakishafundishwa yale mafunzo wanakuwa train of trainers, ndio leo wako hapa katika halmashauri hizo nilizozitaja wakiwafundisha maafisa waandikishaji wasaidizi kwenye ngazi za kata. Hawa maafisa waandikishaji wasaidizi kwenye ngazi za kata nao watafundishwa kwa siku 2. Watafundishwa jinsi ya kutumia fomu hizo, jinsi ya kuchukua taarifa za hawa wanaokuja kuboresha, na jinsi ya kutumia BVR kit, yani BVR kit operators, na wao watakwenda kuwafundisha waandishi wasaidizi kwenye ngazi za vituo. Sasa hawa watakuwa wengi kwenye vituo ambavyo vipo kwa hapa, sijajua idadi, lakini kwa nchi nzima vituo vilivyobainishwa ni vituo 37,407 kwa upande wa Tanzania bara, na Zanzibar ni vituo 407. Kwa hiyo wale watakuwa wengi, ambapo watakuwa ni hao wawili, mmoja ni BVR kit operator na wengine ni waandishi wasaidizi, ambao hao nao sasa ndio watakaofanya zoezi lenyewe. Kwa hiyo mimi ninachowasihi watumishi hawa kwa ngazi ya halmashauri waendelee kuyapa kipaumbele mafunzo haya, ili wao waende watufundishie hao ambao watakwenda kuifanya hiyo kazi, ili zoezi hili liweze kufanyika vizuri. Katika mkoa wa Dodoma hii ni mara ya pili. Mara ya kwanza tulikuwa Kondoa mji, tukaenda Kondoa DC na Nchemba. Kwa sasa hivi tuko katika hizi halmashauri 4, lakini baadaye tutarudi hapa Mpwapwa kwenye raundi ya 9. Tutakapokuwa tuna halmashauri nyingine za Mbeya na Iringa, tutakuja tena Mpwapwa. Kwa kwamba Mpwapwa ni jirani, lakini haipo kwenye hii route kipindi hiki. Baada ya hapo nadhani sisi tutaendelea na hili zoezi nchi nzima, ambapo tunategemea kulikamilisha mwezi wa 3 au wa 4. Na baadaye tutakuwa na wekaji wazi wa daftari la awali la wapiga kura, ili watu waende kuangalia kama majina yao yako sahihi, lakini pia kama kuna watu ambao hawastahili kuwa kwenye daftari wamo waweze kuondolewa. Ninawasihi wananchi wa halmashauri hizi kwamba zoezi hili kwa Mbeya ambapo ni Kyela, Busokelo, Mbeya DC na Mbeya Jiji, na hapa Dodoma katika halmashauri ya wilaya ya Bahi Jiji na hapa Kongwa na Chamwino, wananchi wajitokeze kwa wingi kwenda kujiandikisha. Wale ambao wamefikisha miaka 18 na au watakaofikisha miaka 18 mwaka kesho, ambao hawako kwenye daftari la kudumu, na wenye zaidi ya miaka 18 lakini hawako kwenye daftari la kudumu la wapiga kura, ni fursa yao hii. Lakini pia wale ambao wamepoteza kadi ni fursa pia kwenda kupata na kadi mpya. Lakini kama una kadi iliyochakaa sana ambayo haisomeki, ni wakati mwafaka wa kwenda kupata kadi mpya. Lakini pia kwa wale ambao wana ndugu zao ambao wamefariki na wako kwenye daftari la kudumu, basi wapeleke taarifa katika vituo mbalimbali ili majina hayo yaondolewe. Lakini kama mnafahamu kwamba kuna mtu aliingia kwenye daftari la kudumu lakini si Mtanzania, hana sifa ya kuwa mpiga kura wa Tanzania, pia ni fursa ya kwenda kuwaondoa watu wa aina hiyo. Lakini pia ni fursa ya kwenda kurekebisha kama majina yako yamekosewa, kama taarifa zako zimekosewa, basi ni fursa pia ya kwenda kurekebisha ili tuwe na daftari la kudumu la wapiga kura, daftari lenye taarifa sahihi Na daftari safi litakalotumika mwaka 2020 katika uchaguzi wa wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na katika uchaguzi wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia madiwani kwa upande wa Tanzania bara wanapaswa kujitokeza wengi kuja kujiandikisha. Asanteni sana.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii kwamba tupo mahali hapa kwa ajili ya kupata mafunzo ambayo yatatusaidia kwenda kuboresha daftari la kudumu la wapiga kura. Mafunzo haya kwa kweli ni mazuri sana na ninamshukuru Mungu kwa ajili ya wawezeshaji wetu. Tumeanza nao vizuri na tunaelewa vizuri sana. Kwa hiyo najua baada ya kutoka hapa tutakwenda kuifanya kazi vizuri.
Tumeshafanya mafunzo ya awamu ya kwanza ya ujazaji wa fomu namba 1, namba 2, 3, 5A na 5B. Sasa tumekuja kwenye mafunzo ya vitendo. Hapa mbele yangu kuna hii BVR kit ambayo itatumika kwa asilimia kubwa kukamilisha taarifa za mpiga kura. Sasa hapa tulikuwa tunaendelea na mafunzo ya vitendo, namna ya uandaaji wa hii BVR kit, namna ya kuiwasha, namna ya kuweka kila kitu sawa kwenye mfumo, namna ya kutengeneza hizi password, namna ya kuingia, mpaka namna ya kuweza kuingiza taarifa za mpiga kura, anayebadilisha taarifa, anayeandikishwa kwa mara ya kwanza na anayejitoa au anayetolewa. Basi mimi nafikiri hii ni siku ya kwanza, tumeshajifunza kwa asilimia kubwa.